Guys, I've promised. Hmm? Hakuna kulala, hakuna kufunga macho. Mimi niko hapa niwalete anything ina trend, kitu yenye yote inatokea, lazima mimi ni wa alert. So we usizunguke sana, subscribe kwa channel yangu, anything tu ina happen hivi nakuletea. Sahii kuna history ya Mwasambola, twende nalo mpaka comment section. Haya basi, anaitwa Stephen Kasolo Kitole. Hapa anasema ambieni Mwasambola sina vita na yeye, aache kushindia kutafuta vita mahali hakuna. Huyu boy hakuna mtafutano. Sasa hapa wewe, sijui wewe mtazamaji, sijui kama unajua huyu anaitwa Mwasambola ni nani. Si mimi sitakwambia, lakini wewe fanya uchunguzi utajua ni nani. Haya, twende mpaka comment section sasa. Haya basi, anaitwa Henry Mtunga wa Hem. Hapa anasema bro, it's extremely wrong to discriminate, stigmatize or profile somebody because of his stock or HIV status. Aha, anaitwa Mkenya Mpole naye anauliza it's between Mwasambola and Sim2, who is the winner? Haya, tunaendelea. Anaitwa Dmax Mulei anasema uzuri hiyo plus iko huku tu katikati ya watu na inaweza pata kila mtu anytime. Safari bado, so long as pipe bado inatoa maji. Wow. Haya, Timothy Pasto hapa anasema Kasolo Mwasambola nini? Wewe shida yako ni gani hadi unashow mtu hivyo? What is that? Eh? Timothy Pasto yani anaona it's like huyu jamaa wetu hakuangi serious na ni kama ananga kichwa mzuri. Yani anasema hivyo aje? Haya, anaitwa Martin Muthui na hapa anasema Kasolo, eti tuseme wewe ni muoga sababu ya kunyamaza. Ukibishana na mlevi nyote ni walevi, funga mdomo. Pia Martin Muthui yeye anaonelea Kasolo ni poa, afunge tu mdomo, awache kubishana ya akae kama mtu mzima. Haya, anaitwa Ben Kila hapa anasema hiyo comeback I'm sure itamsumbua hii February yote, kanapenda kibere sana. Yeah. Anaitwa Paul the Lastborn anasema tangu nidungwe AstraZeneca ni ngumu kupata mtu nomo hii Kenya, ni ngumu wadau. Hey, anaitwa Paul the Lastborn yeye anasema tangu tudungwe AstraZeneca ni ile ilikuwa ya corona, ni ngumu kupata mtu nomo hii Kenya. Aha, anaitwa Odirihan Mbithe anasema and this is why I love Bienz Kavilu. Mko busy kutusiana na yeye ako busy creating cancer awareness to Mr. President. Eh? Na hatuwahi sikia scandal zake huku online, lakini nyinyi huku ni matusi every now and then. For me, I think wewe Kasolo ndo biggest problem kuwaroga fellow artist. Eh? Odirihan Mbithe anasema shida ile kubwa kabisa ni Kasolo tu kuwaroga. Aha, anaitwa Josephine Mwende Josephine anasema Kasolo, wacheni matusi na vile watu wengine wanapenda nyimbo zenu mkiwa na Fortune, mimi nawatambua sana.
This is Josephine Mwende Josephine.